Spika, nimesikia mada. Kwa majina ni CNN, mwanabunge wa Kitengela. Lakini kuna kitu ambacho nafikiria jana, naanza na mada ya stima. Nafikiria mheshimiwa waziri alikuwa anafanya mic testing. Kwa sababu nimekuwa pale nyumbani kwa soko zetu za nyumbani, transformer pale wakiweka kishaki mbili stima inapotea. So stima ilikuwa iko na matatizo kule Nyanza na Western, tulikuwa tunataka tufanye testing tuone tunaendelea wapi. So si ati stima imepotea kwa sababu ya Ruto. Waziri alikuwa anafanya mic test kuona 2027 tuna uhakika ama haiko. Hiyo mkue hivyo, hiyo si ya Ruto. Namba Nairobi, sijui unaishi wapi, kwa sababu Nairobi penye mimi nakaa hapa Kitengela pale hakuna stima. Kila Friday stima inakuwa inapotea. So unashangaa ati leo unasema wewe Nairobi hakuna stima. Ni Mheshimiwa Rais tulikuwa tuna confirm. Namba 2, mimi nataka kuongelea kwa story ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na yule mtu ambaye anatoka hapa anatuambia mambo na Mheshimiwa Gavana Orengo. Wewe huwezi ukaandamania Kenyatta na baiskeli. Umeandamania Kibaki, umeandamania Moi, mpaka sasa syllabus imechange, unataka kuja kutuongoza sisi. Wewe ni wazimu. Mheshimiwa Gavana wa Nyanza, tungesuggest tukue na kijana ambaye anaelewana na idea zetu. Nyinyi wenyewe mmeruka Babu Owino, mkatuletea ati ni Patel ati nini. Sasa Orengo surely anaenda sasa hivi yenye kunaendelea. Wewe unatuambia Orengo na huyu Kalonzo. Kalonzo wakati baba alikuwa anaenda kujiapisha akasema bibi ni mgonjwa, hakutoka kwa nyumba. Sasa saa hii na Ruto wataesana. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe kuja kwa Mheshimiwa Rais, nimesikia juzi umekuwa State House, atumwe kuwa ambassador wa South Africa. Kalonzo hata sifai kuwa hata speaker, akuwe ambassador wa South Africa. Kwa sisi watu ya two term, kijana yetu Sifuna na wale wengine ambao wanajipanga 2032 wako na nafasi nzuri ya kuongoza hii nchi. Mheshimiwa Rais amalize Kenya ameanza. Hata mimi nimwambia mke wangu nataka kusalia mtoto wa tatu kwa Falcon. Affordable house inajengwa pale Kimilili. Alafu ya kuja sabotage nini ati tuseme turudi kwa maisha yetu tumekuwa. Sisi lazima tufike Singapore, na huyu kijana wetu Sifuna ni vijana anafanya mazoezi 2032 akuja achukue hiyo nafasi. Lakini mtu kama wewe unatoka Nyanza na Western, tumeandamana wakati wa Kenyatta, wakati ya Uhuru, wakati ya Kibaki, ati saa hii unatuambia turudi tusapoti Kalonzo, mtu ambaye wakiamka asubuhi wanaimpeach yeye ako na wabunge 9. Matiang'i ako na wabunge 6, hata watu wa Bungoma ni wengi. Unatuambia tusapoti Matiang'i. Mimi siungi hiyo. Tunaenda Singapore na Daktari William Samoei Ruto. Mambo ni two term. Asante Speaker.
Order, order. Nitaanza na wale watu walikuja kwa hii bunge mapema. Hata ubebe mkono mpaka mbinguni sitakupea. Wanjala Kuba. Imebaki mtu mmoja ambaye ni wa kitabu, ninaanza kuwapea namba sasa.